Habari za leo mtazamaji wa Shalom TV na halikadhalika msikilizaji wa 98.1 Wapo Radio FM. Kipindi hewani ni kile ukipendacho cha Meza ya Askofu, kipindi kinachokujia kila wiki kupitia studio zetu, na ninayekukaribisha kama ilivyo ada ni Edna Malisa. Karibu tuwe sote mwanzo hadi mwisho. Mtazamaji na msikilizaji, kwa kukukumbusha, Meza ya Askofu inakuletea mambo mbalimbali yanayotoka katika ofisi ya Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, mwangalizi mkuu wa Wapo Mission International. Kama unavyoona tayari Askofu Mkuu niko naye hapa na mada inayoendelea kufundishwa ni vipaji na karama. Tuendelee Baba Askofu atujuze sasa wiki hii katika Meza ya Askofu kuna nini? Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Somo la vipaji na karama linaendelea na linaelekea kwenye wiki ya tatu sasa.
Naam.
Askofu, kabla hatujaendelea na wiki hii, mtazamaji na msikilizaji apate fursa ya kupata ufafanuzi kidogo tu au kusikia maoni yako kuhusiana na mada uliyofundisha wiki iliyopita. Ulisema mkwamo au mikwamo yoyote ya kimaisha inayotugandamiza inatokana na kutokujua kipaji ama kutumia vibaya. Sasa naomba utumie nafasi hii wewe kama mzazi utoe wito kwa wazazi wengine. Wanatakiwa wafanye nini haswa wazazi kuwaandaa vijana wao katika swala zima la kugundua na kutambua vipaji ili wasigandamizwe na hii mikwamo na haswa ya kiuchumi, kimaisha, kielimu ambayo imekuwa tatizo sugu.
Kwanza mimi kama mzazi nitasema tu kwa uzoefu kwamba wazazi tuna malezi yale ya kimazoea, kwamba unamlea mtoto kwa kumpeleka shule na ukishampatia elimu ukamuhimiza asome afaulu apate cheti chake, basi kwa namna hiyo atakuwa amepata urithi. Lakini hapo hapo tunakumbana na tatizo la ukosefu wa ajira. Sasa somo hili la kurejea kwenye kutambua vipaji, ushauri wangu kwa wazazi wenzangu ni kwamba kwanza tuwahamasishe vijana wetu kuangalia vipaji vyao na kuwasaidia kupata elimu inayoendana na vipaji vyao, ili pale wanapohitimu elimu na kupata ujuzi wa kitaaluma uwe unaendana na vipaji vyao, ambapo sasa hawatakuwa wanasubiri kutafuta ajira, ila watakuwa wamepata uwezo wa kufanya vipaji hivyo viwape kazi ya kuwapatia riziki ya kupambana na maisha kiuchumi. Na ndivyo mpango wa Mungu toka mwanzo. Mungu hakumuumba mtu apate ajira, alimuumba mtu afanye kazi, na kazi inatokana na kipaji ambacho mtu ameumbiwa nacho, na elimu inatakiwa imsaidie mtoto kunoa kipaji chake, ili akikamilisha kupata hiyo elimu aingie kwenye kutumia kipaji chake kulingana na mwelekeo wa kazi zinazoendana na kipaji hicho. Kwa hiyo umuhimu kwa mzazi, wosia wangu au ushauri wangu, tubadili mtazamo wa mazoea ya kawaida. Tuanze kuelekeza nguvu zetu za kutafuta vipaji ndani ya watoto wetu na kuwapatia elimu itakayonoa vipaji hivyo, ili wakihitimu wasitafute ajira, bali kupitia vipaji watengeneze kazi, na in fact watengeneze wao ajira kwa ajili ya wengine. Huo ndio ushauri wangu.
Elimu imsaidie mtoto kunoa kipaji ili aje atengeneze kazi, amudu maisha yake. Askofu, kwa kusema hivi, kuna mazoea ya wazazi kuchagulia watoto fani, taaluma ama kutaka mtoto awe kama yeye, kama yeye ni mwalimu, mwanawe awe mwalimu, kama yeye ni daktari, mwanawe awe kama yeye. Sasa unawaambiaje wazazi wenye mitazamo hiyo sasa?
Hilo ndio kosa kubwa. Hilo ni kosa kubwa kwa sababu sasa unataka mtoto aishi maisha ulioishi wewe, hata kama yeye mwenyewe hajasukwa hivyo, ingawa mara nyingi watoto wanakuwa wamerisi Hulka na tabia za wazazi, lakini inapokuja kwenye swala la kipaji, kila binadamu ana kipaji maalumu pekee tofauti na kipaji cha baba na mama. Kutakuwepo na vitu vinavyofanana fanana, lakini umaalumu na upekee uko ndani ya mtoto kulingana na kile kipaji Mungu alichokiweka. Kwa hiyo si vizuri kumchagulia mtoto fani fulani kama fani hiyo haiendani na kipaji chake. Na ndio maana nashauri kwamba hata mimi mwenyewe na watoto wanne, wa kike wawili, wanaume wavulana wawili, wote wamekwenda shule na wengine bado wanasoma, wengine wamemaliza vyuo vikuu, lakini nilipokuwa nawapeleka shule nilikuwa naangalia na bado naendelea kuangalia wana vipaji, kila mmoja ana kipaji chake, na ninahakikisha kwamba anapata elimu kulingana na kile kipaji kilichomo ndani yake, ili anapomaliza masomo asinisumbue kwamba anatafuta ajira, kwa sababu yeye mwenyewe anakuwa ameshajiandaa kwamba nikimaliza tu mimi nafanya kazi yangu fulani, nikimaliza tu, na wote ndivyo walivyojiweka sasa hivi. Kwa hiyo kwanza inarahisisha kabisa, tofauti na ambavyo unamlazimisha asome fani fulani alafu anasoma kwa sababu anafuata mawazo yako wewe, lakini huko ndani vitu vinavyofukuta ni tofauti kabisa na hiyo fani. Ni vizuri tukawanoa watoto wetu kielimu kulingana na vipaji ambavyo Mungu amewaumbia.
Mzazi, una lipi la kusema? Bila shaka ujumbe wa vipaji na karama unakuhusu. Ukielimika vizuri utamsaidia mtoto na ataondokana na mikwamo ya kiuchumi. Askofu, sasa tuachane na wiki iliyopita. Somo hili linasisimua kweli askofu. Lina mvuto, lina ushawishi kwa sababu mikwamo haswa ni mikubwa. Twende katika wiki hii. Umesema utafundisha changamoto zinazochangia kudhoofisha vipaji ndani ya watu. Na hapa haswa ndo kwenye shina la matatizo. Askofu, changamoto hizi ni zipi? Kwa ufupi tu unaweza kutugusia labda.
Baada ya kuwa nimeshafundisha sasa juu ya vipaji ni nini, tofauti za vipaji na karama, hilo ndio somo la Jumapili hii la kupitia changamoto ambazo zinadhoofisha vipaji ndani ya watu. Neno kudhoofisha maana yake si kwamba zinaua au zinaharibu, zinadhoofisha kwa maana vile vipaji vinakuwa havitendi vile ipasavyo kwa sababu ya hizo changamoto. Kuna changamoto za nje na kuna changamoto za ndani. Changamoto za nje ni zile changamoto ambazo ni za kimazingira, external challenges, zile ambazo mtu zinamzunguka, ziko yeye sio msababishaji, lakini mazingira yale yaliyomzunguka yanampa changamoto. Kwa hiyo ziko changamoto za nje, lakini kuna changamoto za ndani kwa maana ya tabia ya mtu mwenyewe, hulka yake mwenyewe. Ziko changamoto za kitabia ambazo zinadhoofisha kipaji cha mtu. Sasa Jumapili hii nitakuwa nachambua hizo changamoto za nje na changamoto za ndani. Ndio ujumbe wa Jumapili hii.
Kumbe mtu anaweza akawa na tabia fulani, alafu hiyo tabia ikachangia kudidimiza kipaji chake.
Wengi vipaji vyao vimekwama kwa sababu ya hulka na tabia walizonazo ambazo zinadhoofisha vipaji vyao bila wao kujua.
Kwa hiyo somo la Jumapili hii itamsaidia mtu kujua.
Sana. Kila mtu atajua tu, na kila mtu kama amekwama atajua amekwamishwa, amekwamia wapi na nini afanye kutoka hapo kwenye huo mkwamo.
Sawa kabisa. Sasa kwa askofu, naomba utoe wito wako sasa kwa mtazamaji na msikilizaji anayetusikiliza.
Kwanza tumefika mahali ambapo ni muhimu, kama ulikuwa unafuatilia toka mwanzo, karibu Jumapili hii BCIC Mbezi Beach saa 4 asubuhi, ili tushirikiane katika kuelimishana kuondokana na hizi changamoto ambazo zinakwamisha vipaji vyetu au vya watoto wetu, na namna ya kuweza kuzitambua hizo changamoto, na zingine sio ngeni, lakini utashangaa nitakavyozifafanua, utagundua kwamba kumbe nimekwama kwa sababu ya ama changamoto za nje ama changamoto za ndani. Na kukaribisha Jumapili BCIC Mbezi Beach kwa ajili ya kupitia somo hili, zijue changamoto na namna ya kuzishinda changamoto hizo.
Ulikuwa unafahamu kwamba kumbe hata hulka yako tu inaweza ikawa ni kikwazo katika kipaji chako, na ulikuwa unafahamu kwamba kila mtu kuna namna alivyosukwa, alivyoumbwa, Ni vizuri akafanya vile yeye anavyosukumwa ndani, badala ya wewe kumwambia wewe inafaa uwe hivi, wewe inafaa. Ni ujumbe ambao anaendelea nao Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, Kituo cha Ushauri wa Kibiblia na Maombezi BCIC Mbezi Beach, Mbezi Beach Jogoo, Dar es Salaam, kila Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Baba Askofu, asante sana.
Nashukuru.
Nikikuaga kutoka meza ya Askofu, mimi ni Edna Malisa. Sikiliza 98.1 Wapo Radio FM. Tufuatilie YouTube Shalom TV Tanzania, ukurasa wa Facebook wa Bishop Sylvester Gamanywa na ukurasa wa Facebook wa Wapo Mission International. Asante na kwaheri.